Bana, tunafahamu ya kwamba mnamo Oktoba 7, 2021 ni siku ambayo msanii Alikiba, mmiliki wa lebo ya Kings Music, alidondosha ama aliachia albamu yake mpya maarufu kama Only One King yenye ngoma 16, ambapo ngoma ya kwanza ilikuwa ni Oya Oya, na ngoma hii mpaka this time ninavyokusanua official video tayari imeshadondoka na imeachiwa wiki kama tatu hivi zilizopita, ikiwa imeshatengeneza watazamaji zaidi ya milioni 3 pale katika mtandao wa YouTube. Track namba 2 ni Amo, ngoma namba 3 ni Tamba featuring tommyflavour, k2ga pamoja na mtu mzima Abdukiba kutokea pale Kings Music. Track namba 4 ilikuwa ni Jiras featuring Mea Kun kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Na track namba 5 Sitaki Tena. Ngoma namba 6 ni Saluti featuring Roadboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Track namba 7 ni Washa featuring Nyashinski kutokea pale nchini Kenya. Track namba 8 ni Infidel. Track namba 9 ni Bwana Mdogo featuring Pato Ranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Na hii ngoma tayari official video imeshatoka, ina kama siku 6 hivi zilizopita na imeshapata watazamaji zaidi ya milioni 1.6 pale katika mtandao wa YouTube, ikiwa namba 3 on trending kwenye trending tab nchini Tanzania katika kategori ya 24 Music. Track namba 10 ni Habibi featuring Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya. Track namba 11 ni Gimdat. Track namba 12 ni Teke featuring kundi la Black Diamond kutokea pale nchini South Africa. Track namba 13 Let Me featuring kundi la Sauti Sol kutokea pale nchini Kenya. Track namba 14 ni Utu. Track namba 15 Ndombolo featuring k2ga, tommyflavour pamoja na mtu mzima Abdukiba. Track namba 16 ni Happy featuring Lapa Sarkodie kutokea pale nchini Ghana. Bana, hizi ndo track list ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba ambayo alidondosha mnamo Oktoba 7, 2021. Sasa story positive kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba, kama utakumbuka tu siku ya kesho ama ifikapo tarehe 7 ya mwezi wa 11 2021 itakuwa ni siku ambayo msanii Alikiba albamu yake ya Only One King itakuwa imekamilika ama imetimiza mwezi mmoja tangu ilipotoka mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 10 2021. Na haya ndo maajabu ambayo mpaka muda huu hii album ya Only One King inaendelea kuyaweka kwenye platform mbalimbali za kuhusia muziki duniani. Na hapa nitakusogezea takwimu tu kuhusu pale mtandao wa Boomplay pamoja na Audiomack, tukiachana na mitandao mingine kama Spotify, Apple Music, Tidal, Deezer, Shazam, Kito Mdundo, bila kusahau pale YouTube. Bana, ukienda pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania katika zile top 100 song ambazo zinafanya poa kinoma noma katika mtandao wa Boomplay mpaka muda huu unavyokuambia, ngoma ambayo bado inasumbua kwa mwezi mzima sasa na stili bado inaongoza ni ngoma ya Utu, track namba 14 kutoka kwenye album mpya ya mtu mzima Alikiba ambayo mpaka muda huu imeshatengeneza streams milioni 1.4 pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. So still right now ni kwamba ngoma namba 1 katika mtandao wa Boomplay kwa muda wa wiki 4 sasa bado inashikilia ngoma hii ya Alikiba Utu ambayo imeshasikilizwa na watu zaidi ya milioni 1.4 pale katika mtandao wa Boomplay. Lakini pia tukienda kwenye total streams tangu hii album ilipotoka mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 10 2021 katika mtandao wa Boomplay, tumeenda kucheki pale nikakuta kwamba total streams katika mtandao wa Boomplay kwa upande wa hii album ya Only One King imefikisha streams milioni 15.8 pale katika mtandao wa Boomplay. So huenda kesho, kesho kutwa tayari ikakamilisha streams milioni 16 kwa sababu hii album ni mpya, ndo kwanza tu. Ifikapo tarehe 7 mwezi wa 11, nikimaanisha siku ya kesho, ndio itakuwa imekamilisha mwezi mmoja, au sio? Lakini pia nikajaribu kupitia katika mtandao wa Audiomack nikaangalia kule imefikisha streams ngapi tangu ilipopachikwa official mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 2021. Nikagundua kwamba katika upande wa Audiomack mpaka muda huu imeshapata streams milioni 9.78. Bana, hizo ndo streams ambazo hii album mpaka muda huu imezivuna kupitia hizi platform mbili, nazungumzia Boomplay pamoja na Audiomack. Kwa mfano tu Boomplay ipo milioni 15.8, lakini pia Audiomack ipo milioni 9.78. Ukijumlisha hapo unaweza ukapata streams zaidi ya milioni 25. Bana, hizi ni streams chache kabisa ambazo Ali amezivuna kupitia hii mitandao miwili, lakini tukijumlisha kwa ujumla hii album itakuwa imeshavuna streams nyingi. Nazungumzia uchukue ngoma zake zote ambazo zimepandishwa pale katika mtandao wa YouTube kwa upande wa video pamoja na audio, ujumlishe kwa pamoja, lakini pia tujumlishe streams ambazo imevuna hii album kupitia mtandao wa maybe Spotify, iTunes, Apple Music, lakini pia Shaza, Deezer, Mkito, Mdundo. So tunaweza tukapata streams nyingi sana. So kwa mitandao hii miwili tu ambayo tayari nimejumlisha, kuna streams zaidi ya milioni 25. Bana, hichi ni kitu kikubwa sana kwa mtu mzima Alikiba. Hii ni dhahiri ya kwamba hii album ya Only One King imepata mapokezi mazuri. Imagine tu bana, hii ni album ambayo naamini kabisa itakuja kuwa na wasikilizaji wengi sana. Ndo kwanza kabisa hii album ni mpya, ndo kwanza imetimiza mwezi mmoja ifikapo tarehe 7 ya mwezi wa 11 2021. Na kama nilivyokuambia, ngoma yake ya track namba 14 Utu ni ngoma ambayo mpaka muda huu inaongoza katika zile ngoma 100 ambazo zinafanya poa ile kinoma noma pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania, au sio? Lakini pia tukienda kwenye daily rank ya Boomplay mpaka muda huu unavyokusanua, Alikiba ameshuka mpaka nafasi ya pili, na hii ni kutokana na mtu mzima Harmonize Konde Boy kurelease albamu yake mpya mnamo tarehe 5 mwezi wa 11 2021, albamu ambayo inafahamika kama High School Album yenye ngoma 20. So Alikiba yupo namba 2, Harmonize amepanda mpaka nafasi ya kwanza. Dondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie wewe unaionaje hii album ya Only One King kwa streams ambazo inaendelea kuzitengeneza ndani ya mwezi mmoja tu tangu ilipotoka mnamo Oktoba 7, 2021. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bye bye, see you next time.